Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na msiba mzito, msiba wa kitaifa, msiba ambao kwa kweli umeweza kutuumiza watu wengi sana wa Tanzania na hata wale ambao si wa Tanzania wameweza kuguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho tunakifanya 2gether hapa ni kukuletea taarifa za mastaa tofauti tofauti, jinsi ambavyo wameweza kuguswa nao pia na msiba huu mzito wa kitaifa kuondokewa na rais wetu mpendwa ambaye tulikuwa bado tunamhitaji katika uongozi wake. So tumetoka kukuletea jumbe tofauti tofauti kutoka kwa mastaa kina Alikiba, kina Baba Levo, kina Stamina, kina Professor J, Barnaba Classic, kina Wolper, kina Tanasha, kina Nandy, kina Zuchu na wengine wengi kadha wa kadha. So na sasa hivi tuko na Diamond hapa. Diamond pia ni moja kati ya mtu ambaye mchango wa Rais John Pombe Magufuli nadhani ni mkubwa sana kwake.
Sana, sana, sana.
Kwanza ni mfanyabiashara, mwanamuziki, ana media, ana redio iko pale. So kwa kweli tuliona yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kuvuliwa kofia na rais wetu, lakini vile vile rais alikuwa anamtambua kama msanii mkubwa ambaye heshima yake anatakiwa kupewa.
Akapewa. Kweli.
So yeye kitu ambacho amekuja kukifanya Diamond, ameposti kwanza hapa picha ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye katutoka, na kuja akaandika kwamba da jamani, akaweka emoji za kulia sana, za kulia sana, huzuni kubwa. Na nadhani baada ya hapa ndo akaanza sasa kuwapigia simu watu. Baada ya kupata hii taarifa akaanza kuwapigia simu wasanii wenzake wakutane studio waweze kutengeneza wimbo. Weka maoni yako, lakini tusisahau kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, aweze kulala mahali pema peponi.